Bwana asifiwe. Kwamba Mungu unaweza rejea tena, unaweza kuja tena wakati umeondoka. Mungu unaweza kuja tena ukafanya marekebisho mahali ambapo hapana marekebisho. Sema kwa jina la Yesu, kila hali ndani ya maisha yangu ambayo imenikalia, ambayo imenitesa, kwa jina la Yesu, leo hii utaondoka. Aliyeinua mkuki, aliyeinua panga, aliyeinua shoka, aliyeinua maneno kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu, leo nikiomba, sema inaondoka. Kila kifuniko cha giza ambacho kimenifunika mahali pamoja, nizungukiange hapo. Sema napoomba kinapasuka na kuniacha, kinapasuka na kuniacha, kinapasuka na kuniacha kwa jina la Yesu. Biblia inasema Genesis chapter 4 verse 24, 24 chapter verse 24. Nasema kama Kaini alilipisiwa kisasi mara 7, basi Lamek atakuwa mara 77. Kama alilipisiwa, kama kweli Kaini alilipisiwa kisasi na nani? Na Mungu. Basi huyo Lamek wa jamaa yake basi na atalipisiwa mara 70. Atalipisiwa na kuzidi. Haleluya. Kuna vitu vinaweza tendeka kwa maisha yetu, kwa familia zetu, vitu ambavyo vinaweza kuathiri community. Lakini Mungu anataka mtu tu mwenye ataomba na amwambie Bwana ya kwamba mimi nakuhitaji. Kama Mungu umefanyia fulani, tunaweza jifunza kwa watu. Kama kuna mtu ambaye unamuona kwamba anakupendeza katika roho, unamwambia Bwana, kama umelipisia bishop fulani, kama umelipisia ndugu fulani, kama umelipisia huyo mama mchungaji mahali fulani, kama umelipisia mpendwa fulani, mimi hata Mungu unaweza nilipisia hali ya mapigo yenye nimepitia nayo, kwa sababu ya maombi. Maana maombi ndiyo silaha pekee yake ya kulipiza kisasi. Bwana asifiwe. Hakuna silaha nyingine ambayo unaweza lipiza nayo kisasi, ni maombi peke yake. Sema kwa jina la Yesu. Kwa maombi yangu, aliyeniinukia, anayenidharau, anayenidunisha, anayefanya maisha yangu kuwa maisha ya duni kwa hali ya chini sana, sema kwa jina la Yesu, wewe leo utaondoka kwa aibu. Leo wewe utaondoka kwa aibu kwenye anga langu, kwenye mipaka yangu na kwa maisha yangu yote. Sema hutanishikilia kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu. First Samuel chapter 1 verse 9. Historia ambayo wengi mnaifahamu, lakini tunaweza pata jambo, maana neno la Mungu ni mpya siku zote, halitawahi chakaa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba vyote vitapita, mbingu na nchi, vyote vitatoweka, lakini neno la Mungu litabaki. Biblia inasema mstari wa 9, First Samuel chapter 1 verse 9. Biblia inasema siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa huko Shilo, Hana alisimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni mwa mwimo wa mlango wa hekalu la Bwana. Kwa uchungu wa rohoni, Hana alilia sana na akamwomba Bwana. Hana alilia sana akamwomba Bwana. Huyu ni Hana mkewe Elikana, ambaye walikuwa wameolewa kwa mume mmoja na Penina. Penina alikuwa mke mwenza wa Hana. Tunamuona Penina akiwa na watoto na Hana alikuwa hana watoto. Hana alikuwa hana watoto. Kwa hivyo wakati ambapo Elikana angeliweza kutoa sadaka ya Peana kwa wale watu wa nyumba yake, kuenda kupeana kwa nyumba ya Bwana. Tunamuona kwamba Penina angelipewa sehemu yake na watoto wagawie sehemu yake, na Hana pia angelipewa na mzee wake angelimuongezea, yani kwa ile hali ya upendo ambao angelikuwa nao na mke wake. Lakini jambo hili halikumpendeza Hana, maanake alikuwa anasikia kuna kitu anakosa, kuna kitu hakipatikani kwenye maisha, kuna kitu ambacho hakiko sawa ndani yake. Na naamini kwamba Penina, maandiko yanasema alikuwa anamchokoza sana Hana, na naamini alikuwa amewahi lalamika, lakini mumewe alikuwa anamtuliza kwa ile habari nyinyi mmesikia akimwambia, kwani watoto ni zaidi ya mimi, sijui nini. Yaani alikuwa anajaribu kumfunika Hana asiwahi lalamika. Kwa hivyo alikuwa na uchungu ndani ya roho yake. Kwa hivyo Hana siku moja, maandiko yanasema siku moja walipokuwa kule Shilo wakisha kula na kunywa, baada ya kula na kunywa, kuna kitu kilitendeka, lakini wewe hauwezi elewa. Pengine aliona Penina akigawia watoto wake, akitembea, akiwasifu, akiwapamba, akiongea vizuri, akaona mmewe Elikana akisimama akaenda kukumbatia watoto akiwa hai. So huyu mama akawa na ile uchungu ndani ya roho, akaona kwamba mimi kile kitu nitafanya, nitaomba. Hakushambuliana. Manake hii hali ilikuwa imemfanya Hana alikuwa analewa. Ilikuwa imemfanya Hana kuwa mwanamke ambaye alewe ndiye asahau stress ya hali yenye ako nayo, asahau utasa wake, asahau ile dhiaka ambayo Penina na watoto wanamfanyia. Pengine angeliita mtoto wa Penina anamtupia mguu, ama angelimwambia nisaidie hiyo kifagio, achukue kifagio na amrushie, asimfikishie. Kwa hivyo Hana wakati ule, maandiko yanasema walipomaliza kula na kunywa kule Shilo, Hana alisimama wakati huo kama kuhani Eli alipokuwa ameketi katika kando ya mlango wa hekalu. Hana akasimama akaondoka, na maana kwamba alipita hapa penye kulikuwa na mtumishi wa Mungu, akapita akaenda mpaka kwa madhabahu, akaenda akapiga pale magoti akiwa na uchungu sana wa rohoni. Biblia inasema 10 ya kwamba kwa uchungu wa rohoni Hana akalia sana. Kitu huyu mwanamke alifanya, alilia sana, alilia sana. Kama kuna mtu umewahi lia mpaka ukasikia pumzi inakuisha kwenye tumbo, unasikia roho yako ni kama upasuke tu, uchukue roho yako uweke hapa kwa madhabahu bure, hapana pale kuvalio, kwa sababu ya hali yenye unapitia ndani. Kwa hivyo Hana alilia sana kwenye uchungu mwingi, alilia sana. Na katika ile hali yake ya kulia sana, maandiko yanasema akamuomba Bwana. Aliamua ya kwamba mimi sitaendelea kukaa kwa hii hali, sitaendelea kukua dhiaka kwa hii hali, maana mimi ndiye mke halali wa huyu mwanaume, lakini kuna kitu nimekosa, kuna kitu sijapata, kuna kitu sijaridhika, kuna amani ambayo mimi siioni. Akajitokeza akaenda kwa nyumba ya Bwana. Alipomaliza kukula na kunywa, yeye akawaacha akasimama, hata hakuenda kwa kuhani. Yeye alipita kwa kuhani kama amekaa katika mumo wa mlango, yeye akapita akawacha kuhani, akasema kama ni kuhani, mafuta iko kwenye madhabahu. Akasema kama ni kuhani, kila kitu iko kwa madhabahu. Huyu kuhani amuona amekaa kwenye lango, ako kwa madhabahu, maana ameinua madhabahu kwa jina la Bwana. Nikienda kwa madhabahu napatana na Bwana pale. Hana akakuja akamwacha mtumishi wa Mungu. Ni kana kwamba alifika mahali akaona kwamba hata mtumishi wa Mungu hii hali yenye napitia basi ameshinda akinitabiria. Kuna kitu Hana alikuwa hajawahi fanya, alikuwa hajawahi omba, alikuwa hajawahi mwaga moyo, alikuwa hajawahi jiachia kwa Bwana, alikuwa hajawahi mwambia Mungu kwa uchungu wake ya kwamba mimi nimechoka na hali hii. Kumbe Mungu alikuwa anamwangalianga Hana, hata kama analeta sadaka, hata kama anajiconnect na altar, hata kama analeta zawadi, lakini kuna kitu Nacho. Unaweza kuja kwa madhabahu, unaweza jiconnect, unaweza fanya kila kitu hapa, lakini kuna kitu ndani ya roho yako Mungu anataka specially. Anataka wewe na yeye mfanye ile inaitwa communication. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ndani yako chenye Mungu anakungoja wewe, si mtu akupeleke, si mtu akufanyie deliverance. Kuna deliverance unaweza jifanyia mwenyewe, ambayo unakuja mwenyewe unamwambia Mungu, nimejileta, siko sawa hapa, sitaki kuguswa na mtu, na kutaka Jehova wewe Mungu ya kwamba uniguse wewe mwenyewe. Kwa hivyo Hana kulikuwa na kitu ndani ambacho Mungu alikuwa anangoja. Sadaka zake na matoleo yalikuwa yameshafika, lakini kulikuwa na kitu Mungu alikuwa anataka kije kifanyike. Hana alikuwa hajawahi kuwa amefanya maombi ya kuenda mbele za Bwana peke yake. Nimekuambia kuna maombi unaweza enda mbele za Bwana ukafanya peke yako na akazalisha dhani maombi ya kukuwa na umati wa watu. Haleluya. Kwa hivyo Hana akaenda kwa madhabahu, akaenda kumtafuta Bwana, akaenda akamwaga moyo wake. Biblia inasema kwamba akamuomba Bwana. Haleluya. Uliza jirani, wewe umeomba peke yako? Uliza mtu, wewe umekuja kwa madhabahu peke yako? Na hali yenye unasema unalalamikia watu inakusumbua, unataka nani akutolee? Muulize. Muulize, unataka nani akutolee? Olubengi, uliza Mike hiyo hali yako yenye unapitia kwa maisha yako, unataka nani akutolee? Haleluya. Wewe Mungu anakungoja uje peke yako. Huyu Pastor Timo alikuwa anatokaga nyumbani peke yake, hata mimi sikuwa namsindikisha. Anachukua kagunia, anaenda na kagunia kwa church. Kagunia kagesha kaela kilo 40 tawe nani name. Kagunia ke gorogoro 20. Kijana sana 25, lakini ora 25 kigorogoro yetu kubwa yenye kufunga vizuri. Anaenda huko, anashinda huko. Saa 12 jioni kukishaingia giza, unamwona anarudi. Anakunywa uji. Kesho yake kikombe moja, asubuhi amechomoka. Anaenda, anashinda wiki yote, siku 7. Anashinda kanisani. Hakuna mchungaji, mchungaji ameenda kutembelea kondoo. Anaomba. Leo hii unaweza muona ukatamani, haujui. Haujui. Mimi nimefanya maombi peke yangu kuchochea hii spirit ya ndimi yenye wengine mnatamani, ni maombi ya peke yangu. Maombi ya peke yangu. Sasa hivi niko kwa nyumba, nimesoma Biblia imejaa kichwa, nasikia sasa leo kuna kitu kinafanyika. Nikiingia maombi naanza kuchochea, maana niliongea siku moja ni kama inapotea. Naingia maombi na nasikia imekuja, naanza kuongea, maana ni kitu nitachochea ndio kiwake moto. Kuna vitu lazima wewe hivi utakuja wewe mkutane na Mungu watu wawili, ndio Mungu afanye jambo kwenye maisha. Naomba tuachie hapo, tutaendelea wakati mwingine. Mungu awabariki sana unapojiandaa kuingia maombi ukiwa peke yako, bila mtu kukusaidia, bila mtu kukushauri, wewe na Biblia na Mungu na moyo wako.